Uliniona toka mbali.
Hujambo mtazamaji wa Sauti Live na karibu tena, tuendelee kumwimbia Mungu katika roho na kweli. Nikukumbushe tu kabla sijasonga mbele katika sehemu yetu ya kwanza hii ya Sauti Live. Leo nipo na mmoja kati ya wataalamu wa Kongo hivi katika muziki mtakatifu. Nataka kufahamu ni nani, lakini hebu nikujuze jambo letu hili Tumaini Media tarehe 27 mwezi huu wa tano katika parokia ya Kristo Mfalme. Tuna jambo letu ni uzinduzi wa kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, ambapo Moyo Mtakatifu wa Yesu ndio msimamizi wa kituo chetu hiki Tumaini Media, namaanisha Radio Tumaini, Television Tumaini pamoja na gazeti Tumaini Letu. Basi katika siku ya tarehe 27, mtazamaji popote pale ulipo, tunakukaribisha majira saa 10 jioni katika adhimisho la misa takatifu ya ufunguzi wa jambo letu hilo ambalo litakwenda mwezi wote wa sita, tukiuenzi Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ndani yake kuna nini? Basi usiache kutegea sikio Radio Tumaini, kutazama Television Tumaini, hata kusoma gazeti la Tumaini Letu uweze kufahamu kile ambacho kinajili katika mwezi huu wa Moyo Mtakatifu wa Yesu ambao ni mwezi wa sita. Lakini pia tukumbuke Moyo Mtakatifu wa Yesu ndio msimamizi wa kituo chetu cha Tumaini Media. Mimi ni Mary binti wa Yuda. Siku zote nakwambia Mary Yuda ni mmoja tu, ogopa matapeli. Katika sehemu yetu ya kwanza leo nipo na mmoja kati ya nguli katika muziki mtakatifu. Niseme ana majina mengi sana, yuko na vitu vingi anafanya, nashindwa nimuite nani, nashindwa nimuite jina gani hapa, lakini nikujuze tu kwamba yeye ni piano master. Lakini pia ni sound engineer. Huyu ni mwalimu wa muziki, muziki mtakatifu namaanisha, lakini pia ni producer. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu katika Sauti Live.
Asante sana.
Nikuite jina gani?
Ite Mwalimu Richard Mloka. Napenda zaidi mwalimu.
Eh? Unapenda zaidi mwalimu.
Mwalimu.
Kwa nini mwalimu?
Kwa sababu walimu na kazi ya Kiingereza nasema ku impact, Kiswahili sijui, yani kurithisha elimu, kufundisha watu. Napenda hii kuliko sawa sound engineering nafanya, nina pia nafundisha hiyo sound engineering kwa vijana.
Wow.
Kwa hiyo bado pale tena ni mwalimu.
Nafasi ninayo?
Unayo kubwa sana.
Haina shida.
Kwa umri wako unaweza kusoma na ukawa sound engineer mzuri tu.
Nafaa vizuri. Yes.
Ndio. Pia ni mwalimu wa kwaya kama ulivyosema. Ala ninazopiga, napiga organ, napiga piano na gitaa kidogo.
Na mtazamaji, kama ulivyopata kumfahamu walau kwa ufupi, kama alivyojielezea ndivyo yeye alivyo. Basi kwa faida yako wewe usiondoke pembeni ya runinga yako, tuweze kufahamu maswala yawezekana yasiwe mengi sana, lakini machache yakakupa kitu fulani ama yakakuongezea jambo katika swala zima la muziki mtakatifu. Hebu tuambie, kuna tofauti gani kati ya muziki mtakatifu wa sasa na ule wa kipindi cha nyuma, enzi za kina mwalimu nani ule, mwalimu Mwarabu,
Na wakati tungo zake na wale kizazi chao ningeweza kusema kwa tunakiita kizazi cha dhahabu.
tungo zake?
Na Mwarabu kija kina Padre Kayeta na Songoro, kina kulikuwa na mapadri wengi wengi wakati ule, lakini pia na walei walikuwepo, wakina John Mgandu, wakina Joseph Makoe, kina Felician Albert Nyundo, kama hao.
Yes. John Mgandu marehemu.
Tofauti naweza kusema kwanza zinakuja namna tungo zetu zilivyo, ni malezi ya wale ya watunzi wanaotunga muziki mtakatifu.
Ndio.
Maana muziki mtakatifu ni muziki unaotumika kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya maadhimisho ya kiliturujia.
Yes.
Kwa hiyo wakati wa kina Nyundo, wakina Mgandu, wakina Makoe walikuwa na malezi. Sifahamu zaidi kuhusu Nyundo, lakini najua wakina Mgandu hawa wakina Mbilinyi, kina nani walipata malezi ya kanisani. Wengine walikuwa wamepita seminari, kwa hiyo na uelewa wa neno la Mungu na wanavutwa na neno la Mungu. Kulikuwa na mapadri wengi kama wale nimewataja kina Kaeta.
Yes.
Kwa hiyo ulikuwa muziki ambao maneno mengi yanatoka katika maandiko matakatifu. Sasa hivi si ajabu katika ibada kusikia wimbo naimbwa ambao maneno yale hayajatoka kwenye maandiko matakatifu wala mafundisho ya kanisa. Kwa hiyo naona kama vile kuna tofauti ya kwanza ni malezi. Tuangalie kwamba malezi yalikuwa tofauti. Hawa wengine wamepita, wa mwanzo wamepita mission, wamepita seminari na wengine wako mapadri. Kizazi cha sasa hivi watu ni wengi, wamesoma sehemu mbalimbali. Kila mtu anatafuta mwalimu kwa namna yake, huyu amesoma hapa, huyu amesoma hapa. Cha pili, ninaona pia teknolojia.
Yes.
Zamani ilikuwa kutunga wimbo na mpaka ukarekodiwa ilikuwa ni kazi kubwa, mnajiandaa kwa muda mrefu sana. Nakumbuka miaka nikiwa mdogo, miaka 95 kwa mfano nikichukua nimerekodi na kwa Mtakatifu Joseph ya Kristo Mfalme. Ni wakati nikiwa kijana kabisa. Tulitumia muda mrefu kujiandaa na tukatumia karibu siku 2-3 studio kufanya kazi.
Tofauti na sasa.
Tofauti na sasa. Sasa hivi teknolojia imetuletea studio nyingi, imetuletea wataalamu wengi, kwa hiyo nyimbo zinatungwa kila wakati. Kwa hiyo nyimbo za zamani, maana nataka kusema tofauti yake teknolojia, nyimbo za zamani zilikaa muda mrefu. Kuja zingine kuzipita zile ilikuwa shida.
Yeah, okay.
Kwa mfano wakati sisi tunasoma nikiwa sekondari, tulikuwa hatuna mambo ya photocopy haya. Kwa hiyo wimbo na nakili kwa mkono. Sasa huwezi kunakili nyimbo nyingi. Siku hizi kompyuta unaweza kuandika nyimbo nyingi.
Unachapa
Tena unaandika, unasikiza kompyuta na baadhi ya programu zinakusaidia kusahihisha. Kwa hiyo kuna teknolojia imefanya mambo sasa yawe rahisi, nyimbo ziwe nyingi sana. Matokeo yake nyimbo hazikai. Ukisikia baada ya miezi 6 wimbo umeshabadilika, Umepotea, alafu studio ziko nyingi, radio ziko nyingi, mitandao sasa kuna YouTube, kuna nini, kwa hiyo nyimbo ziko nyingi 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 sana.
Umepotea. Okay. Kwa mantikio Mloka, unafikiri muziki mtakatifu unakomaa ama unadumaa kwa hapa ulipofikia?
Tukiangalia labda tuseme yani kama unaendelea au
Unakwama, yani unabaki pale pale.
Kwa sababu muziki ni mojawapo ya sanaa, sanaa pia zinabadilika.
Yeah.
Sanaa pia zinasonga mbele kama hivyo tumesema na teknolojia imeingia hapo. Mimi naona unaenda mbele. Isipokuwa sasa tusiache misingi yake.
Okay.
Teknolojia tusaidie tu kusogeza mbele, lakini tusiache misingi yake.
Kwa hiyo unaniambia muziki mtakatifu unasonga mbele lakini misingi inaachwa.
Sasa misingi inaachwa. Hii naona hatari kubwa ni hiyo kwamba tunaacha ile misingi.
Nini kifanyike sasa ili misingi ile ya muziki mtakatifu iweze kurudi?
Inachoweza kufanyika, kwanza tuwe na mafunzo na nafahamu katika seminari na baadhi ya nyumba za watawa wanajifunza mambo hayo. Sasa yale yangetoka tena nje kwa wengine ambao hawajapata nafasi kupitia malezi hayo, semina kwa walimu, lakini hasa ningesema kuwe na kama kongamano, kuwe na workshop kwamba hawa watu wanakaa siku nzima wanajifunza kitu fulani, labda upigaji wa ala za kanisani, labda utunzi, labda uandaji wa kwaya, mambo kama hayo. Kwa hiyo semina zitatusaidia elimu yake kwa ujumla ni elimu. Elimu kwenye semina, kwenye makongamano yote ni elimu. Na baadaye lazima kuwe na vyombo vya ufuatiliaji kwamba haya mambo yanatekelezeka. Kuna mababa najua katika majimbo wanaosimamia liturujia.
Yes.
Kwa askofu anasimama, lakini kuna katibu au mkurugenzi, kila jimbo wanaweza wakasema ndio vyao, lakini kuna mtu anayesimamia.
Yeah.
Yaani kusimamia lazima asimamie, afuatilie kweli. Vinginevyo tutapotea.
Unatazama Sauti Live mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, na nipo na Richard Mloka, mmoja kati ya walimu wa kongwe ndani ya tasnia ya muziki mtakatifu hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini pia mimi napenda kumuita Piano Master. Ni mmoja kati ya wanaocheza piano vizuri sana. Kama ulibahatika kukutana naye ama kumuona mahali akiwa anacheza piano, utabisha na hiki ambacho nakisema. Kupitia nambari yetu 0767303038 unaweza ukatuma ujumbe wako kama una lolote la kumuuliza Mwalimu Mloka, tafadhali usipige. Kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi 0767303038. Narejea tena. Tarehe 18 Juni kuna workshop ambayo mmoja kati ya waandaaji, hebu tujuze ina lengo gani hasa na wakina nani ni wahusika katika workshop hiyo?
Kama tulivyoanza mjadala wetu kuhusu muziki mtakatifu, na nikadokeza hofu yangu kwamba huenda tutaenda nje ya tutafanya muziki huu upotee.
Yes. Yeah.
Sasa sisi tumefikiri hicho kufanya hilo jambo. Sisi ni taasisi inaitwa Tanzania Philharmonic Society. Tunaimba nyimbo za mataifa mbalimbali, tunafanya classical music.
Yeah,
Tukaona haitoshi tufanye peke yetu, basi tuambukize na wenzetu. Kwa hiyo tumeweka hiyo workshop ili watu waje. Ni kina nani tunawataka? Ni walimu hasa wa kwaya. Lakini mwanamuziki yote Mpenzi wetu wa kwaya anaruhusiwa.
Hata mimi naruhusiwa.
Hata unaruhusiwa tena, unaruhusiwa sana, ili utakayochukua pale usaidie kusambaza.
Ili nialete. Haina shida, tuko pamoja.
Na pale tuna mada nyingi kadri tunavyoendelea, tutaamua tufanye kama kwa mwezi mara moja au kila baada ya kila mwezi au miezi mitatu, lakini tutajifunza mambo yote yanayohusu muziki. Kwa mfano hii ya tarehe 18 tutakuwa na mada tatu. Mada moja ni muziki na afya yako.
Muziki na afya.
Na afya, yes. Watu wanafikiri muziki ni muziki tu hivyo, lakini muziki una sehemu fulani katika afya ya binadamu. Ni kitu muhimu sana.
Muziki ni maisha.
Afya ile ya binadamu. Tuko hapo. Alafu
Kwa namna gani kwanza afya ya binadamu na muziki?
kwa mfano ukiwa na msongo wa mawazo, ukiwa na stress, muziki unakusaidia, unakuponya kabisa.
Wewe ushawahi kuponywa?
Kusikiza muziki, usikize muziki. Mimi nasikiza muziki wakati nakuwa na kama nasikia hapo kwamba hali yangu sio nzuri, naweka muziki fulani mzuri tunaopenda, tunasikiliza. Na ukiwauliza baadhi ya madaktari watakwambia. Kwa hiyo tutafundisha vitu vingi kwamba afya, muziki unatusaidiaje katika afya.
Ndio.
Tutafundisha namna ya kutoa sauti bila kuumiza koo. Kwa sababu sasa hivi tumegundua kuna walimu ambao wana moyo wa kufundisha namna ya kuimba.
Ndio.
Sasa bahati mbaya hawana ule ujuzi wa kufundisha. Matokeo yake baadhi ya watu sasa wanapata shida ya koo. Mtu akimaliza kuimba anasema koo linauma.
Oh.
Kwa kweli inatakiwa ukimaliza kuimba koo lako lisiume. Usikie mwili wako umeburudika kabisa na akili yako imefurahi. Kwa tutakuwa nayo mada kuhusu uimbaji bila kuumiza koo.
Hebu subiri kidogo.
Ndio.
Kwa nini wao wanaumia koo?
Kuna namna mbaya ya kuwafundisha jinsi ya kutoa sauti. Lazima wafahamu mfumo, mekanizmu ya sauti katika mwili wa binadamu inatoka wapi, inasaidiwa na viungo gani na ndio inatoka. Sasa siku hiyo wakija walimu wa kwaya, wanamuziki watajua hiyo tarehe 18 Juni kwamba tufanyeje ili wanakwaya wasiumie koo. Aimbe hata masaa matatu akitoka hana shida.
Okay. Umetuambia ni tarehe 18 ya mwezi gani?
Ndio, mwezi wa 6, mwezi Juni.
Mwezi wa 6. Mahali ni wapi?
Mahali tunafanyia Russian Tanzania Culture House, ni jumba la utamaduni la Urusi ambayo yuko karibu na hospitali ya Aga Khan. Ukifika pale ni mahali panapofahamika sana. Tutaanza saa 4 mpaka saa 8. Kutakuwa na mapumziko na kila mada tutashirikisha watu. Unajua workshop ni kushirikisha watu.
Okay.
Watauliza maswali, watatoa na wao mchango wao. Ndio.
Kuna malipo yoyote?
Hapana, hiyo tumefanya bure tu.
Ni bure.
Tumefanya bure.
Target yenu ni kuwa na watu wangapi na utaratibu wa kujiandikisha ama unafika tu hiyo tarehe 18 Juni?
Pale tunapokea kwanza majina, sasa hivi tuweze kujua kwa sababu ukumbi wetu unapokea watu 200.
Watu 200.
Mpaka sasa hivi tuna majina 50 na kitu.
Kwa hiyo unaweza ukachelewa hivi.
Kwa hiyo watu wanaweza kuchelewa. Kwa hiyo ni bora waweze
I say, mimi niandike ukitoka hapa tu.
yaani sisahau.
Amina.
Na ukiona sija kujulisha.
Mimi nitapenya tu. Mi ndugu mtangazaji naingia hapa.
Kwa hiyo watu wakija kwa kujiandikisha, tutakuwa na tunasema tutakuwa na uhakika kwamba watu wetu ni hao. Pia hatuchukui watu wengi kwa sababu mambo mengine ya kiafya na nini, hatuwezi kuwa na watu 1000.
Okay. Wow.
Pia hata uelewa, tukiwa na wachache tunaweza kufanya workshop, maana tutakuwa walimu watatu. Kwa hiyo tunaweza tukagawana na watu, tukajadiliana, mjadala pia utakuwa mzuri katika makundi.
Wapi wanajiandikisha?
Tunatoa namba zetu za simu, wanaweza kujiandikisha hapo.
Okay, kupitia nambari za simu.
Ndio.
Basi kabla tujachelewa, tafadhali naomba zitaje hizo nambari za simu ili mtazamaji wetu anayetutazama popote pale alipo asiweze kuchezea hii fursa ya kipekee kabisa. Naamini ni kwa mara ya kwanza inatokea.
Kwa mara ya kwanza tunafanya hivi.
Vipi, kuna mwendelezo tena?
Tunataka iwe ya mwendelezo kwa miaka na miaka ijayo, hata kama sisi hatutakuwepo.
Amina. Tutajie nambari za simu.
Namba ya simu ya kupiga ya kutuma ujumbe ili kuhakikisha ni 0713262106.
Aha. Rudia tena.
Ni 0713262106.
Haya, mtazamaji, popote pale unapotutazama, uwe jimbo kuu la Dar es Salaam ama uwe katika majimbo mengine, ni fursa ya kipekee ambayo haijawahi kutokea. Kwa hiyo usipange kukosa tarehe 18 Juni katika
Ukumbi wa Jumba la Utamaduni la Urusi. Naita Jumba la Utamaduni la Urusi.
Jumba la Utamaduni la Urusi, mtazamaji, jijini Dar es Salaam. Karibu na wapi?
Upanga.
Upanga, maeneo ya Upanga, karibu na hospitali ya Aga Khan.
Karibu na Aga Khan.
Usipange kukosa. Mloka, turudi tena, labda utuambie wakufunzi katika warsha hiyo ni nani na nani?
Wakufunzi nitakuwepo mimi.
Leo Richard Mloka.
Mimi ndio.
Atakuwepo Deo Mhumbira. Huyu ni namuita vocal coach, anafundisha sauti na ana mtaalamu wa lugha mbalimbali, mtafsiri wa lugha, ni mwanamuziki kongwe na mtunzi wa nyimbo za muziki mtakatifu.
Yeah. Yeah.
Nafikiri wengi wanafahamu wimbo wake ule Bwana ni nuru yangu.
Na wokovu wangu nimwogope nani?
Yes, watu wanaofahamu wimbo wake. Kwa hiyo ni mzoefu katika uwanja huo. Pia tuna mwalimu Xavier Atukuzwe Ngonyani. Huyu ni mtaalamu pia wa kufundisha sauti kwa miaka mingi, anafundisha sauti katika taasisi yetu. Yeye ndio anayefundisha sauti pale na ndio atakayetoa somo la kuimba bila kuumiza koo.
Kuimba bila kuumiza koo. Mimi nalitamani hilo somo, yaani naona tarehe 18 inachelewa ujue.
Inachelewa.
Haya, kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi mtazamaji ni 0767 303038. Tafadhali kama una lolote la kumuuliza Mwalimu Mloka hapa unaweza ukamuuliza kupitia nambari yetu hiyo, tafadhali usipige simu. Huyu anaitwa Maria Mkumbaye kutoka Mikumi, Morogoro, anasema kama inawezekana mwalimu utupe kionjo kidogo cha namna nzuri ya uimbaji, maana tunaumia kweli tunapoimba. Huyu kutoka Mikumi huko Morogoro, Maria. Mwalimu, tupe kionjo kidogo basi, yaani kile ambacho
Mimi sio mtaalamu wa hiyo sauti, lakini ninahudhuria yale madarasa, ninaona mwalimu Ngonyani anavyofundisha.
okay.
Kwa mfano namna ya upumuaji. Unajua wengi wanapoimba wanainua mabega, eh? Nataka kuimba sasa, sio mabega, natakiwa tumbo ndio liende mbele, kwa sababu unavuta hewa ndani.
Yeah.
Ni kama vile ukimwona mtu amelala, pumzika, ukivuta pumzi tumbo linatoka nje, akipumua. Sasa tuna pale mwalimu atafundisha namna ya kuvuta pumzi na namna ya kutumia pumzi yako kidogo kidogo ili isiishe mapema, usikate wimbo. Pia namna ya kwenda noti za juu, pichi za juu bila kuumiza shingo. Pia namna ya kusimama, unaona unasimama vibaya. Sasa kuna namna mwalimu atafundisha ule usimamaji ambao unaruhusu mifumo ya mwili kufanya kazi au kukaa. Wengine wanakaa wamepinda, wengine wamefanyaje, lakini ukikaa hivyo wima unaweza kutoa sauti vizuri.
Na vipi kuhusu ile mtu anaimba ameachama kabisa, yani ameachia mdomo wote, ile ni sawa? Ni nzuri kwa afya?
Kwa kuachama sana, si nzuri kwa sababu si nzuri sana kwa sababu inategemea na lugha. Kuna maneno wa kwa mfano ile lazima tufungua mdomo, lakini sio kila herufi inatakiwa kufungua mdomo kuachama, sio kila herufi ya namna hiyo. Kwanza nikwambie tu kwamba uimbaji ni kama kuongea.
Yes.
Unavyoongea ndivyo unatakiwa uimbe hivyo hivyo. Sasa tofauti huwa tukiongea ni tofauti, tukiimba ni tofauti. Ile sio sawa.
Hapo umeniacha kidogo mwalimu.
Yaani unavyotamka kuimba na unavyotamka tunaongea na kuimba ndivyo hivyo. Kulingana na lugha hiyo. Kama ni Kiswahili tunajua Kiswahili kinatamkwaje. Unajua Kiswahili mengi ya maneno yake ni kama nje ya mdomo vile. Yaani si ya ndani kama lugha za magharibi. Kwa hiyo ukiimba Kiswahili ufunguke na sio kutamkia kwa ndani. Na mwalimu atafundisha viungo gani vinavyosaidia ulimi, meno, nini vinasaidiaje, pua inasaidiaje kutamka maneno.
We.
Kuna maajabu siku hizi.
Mbona naona mbali? Huyu anasema tumsifu Yesu Kristu. Mwalimu Mloka, bado unaendelea na shughuli zako za studio? Haya.
Studio bado inaendelea. Studio bado inaendelea.
Studio.
Bado tu pale ni studio bado ipo. Pale pale Kigogo ndio.
Haya, asante sana. Huyu anasema mimi nampongeza mwalimu, inaonekana ni mwalimu wa notation mziki wa kimataifa, ndio maana azeheki. Yeye ni mwalimu Aden Mwambije Mitume.
Amen, nashukuru Mungu ananitunza, Mungu ananitunza.
Ni kweli?
Muziki unaleta, wanasema unaleta ujana, ni moyo wako unakuwa katika furaha kila wakati.
Okay, una relax.
You see? Muziki na watu unaokutana nao, unaoimba nao, yaani unakuwa una marafiki, una ndugu wengi.
Lini ulianza kufanya mziki wa kimataifa?
Na muziki wa kimataifa mimi nilianza mwaka 96 kwa sababu ndipo nilipokwenda zamani mwaka 95 nilipoenda kujiunga na zamani tulikuwa tuna taasisi ya muziki ilikuwa inaitwa Tanzania Music Conservatoire.
Yeah.
Kwa hiyo nienda kujiunga pale nikaanza kusoma classical music chini ya mwalimu mmoja, alikuwa mama mmoja Mwingereza alikuwa anaitwa Lucy Croris. Kwa hiyo nilisoma pale nikafanya mitihani pale, ndio nilipoanza kufunguka kwa muziki ya kimataifa. Lakini muziki ya kawaida mimi nimeanza kanisani mwaka 1987 nikiwa kidato cha pili Maua Seminari.
Oh. Asante sana. Mwalimu, muda wetu umetutupa mkono, lakini walau naomba swali la mwisho hili. Kwa nini kwaya nyingi hazipati maendeleo? Wewe ni mkongwe sana katika muziki mtakatifu na Uko na kwaya. Kwa nini kwaya nyingi hazipati maendeleo?
Kwaya zipate maendeleo, maendeleo tuzungumza katika nyanja mbili, labda kiroho na kimwili.
Kiroho na kimwili, yes.
Kumbe tulikuwa sawa.
Tulikuwa pamoja.
Kiroho kwa sababu tunazembea, tunajisahau kwamba sisi pia ni Wakristo, natakiwa kuishi maisha ya sakramenti, tunajisahau. Una labda sio niseme sio sentensi ni mbaya, lakini tunasema kama tunazoea kanisa, tunazoea mazingira ya kanisa, Kila siku tuko kanisani, tunamuona padre, tunamuona paroko, yani mambo yanakuwa kama ya kawaida, tunajisahau. Kwa unakuta baadhi ya sakramenti wanakwaya hawashiriki au hawana. Kimwili inategemea juhudi yao, kwa sababu nakumbuka Yesu anasema anayeacha vyote na kumfuata yeye utapokea uzima wa milele, lakini hapa duniani unapokea mara 100. Kwa hiyo tunapomtumikia lazima Mungu anatuangalia katika shughuli zetu zingine za kimwili. Lakini tunaacha, hatufikiri mambo ya kutusaidia hapa na pale, labda kwa sababu kuna wafadhili, na ukikosa wafadhili tunaacha. Lakini cha pili, uaminifu wa viongozi, kwa sababu najua kuna kwaya anafanya vizuri sana, wangeweza kufika mbali labda kwa miradi na kusaidiana hapa na pale. Labda nikuulize, ungesikiaje kama kwaya
Unaniuliza mimi tena?
Mwanakwaya fulani anataka kujifungua, alafu kwaya wakaamua kumlipia gharama zote mwanzo mpaka mwisho mpaka akarudi nyumbani. Wewe unafikiri hiyo kwaya itakuwaje? Itakuwa imemsaidia sana huyo mama. Au mwanakwaya anauguliwa na mwanae, amelazwa hospitali. Kwaya inasema tunatoa milioni 7 tunamtibia huyu mpaka apone. Huyu mama hawezi kuacha kwaya kwa sababu ni sehemu ya familia yake.
Yes.
Lakini saa nyingine tunashindwa mambo ya pesa, uaminifu na kutojituma.
Na mtazamaji, ni Mwalimu Mloka akielezea masuala mbalimbali kuhusiana na muziki mtakatifu, lakini kubwa kuhusiana na warsha hiyo ambayo imeandaliwa tarehe 18 ya mwezi wa 6. Tafadhali usikose. Mwalimu, asante sana kwa kufika Sauti Live.
Asante, asante sana
Naomba kwa kutamatisha watajie nambari tena ya kujiandikisha.
kwa ajili ya warsha.
Mtazame mtazamaji pale.
Nambari ni 0713262106. Karibuni sana.
Asante sana mtazamaji, endelea kubaki na mimi. 10:30 nitakuwa na kwaya ya leo. Baki hapo hapo upate kufahamu ni kwaya gani ambayo nipo nayo leo ndani ya Sauti Live. Asante, baki na mimi.